Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni zamu yako wewe, simama mahali ulipo, twende tukamtukuze Mungu. Karibu praise kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu. Simama kwenye kiti chako, jiweke vizuri kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto naomba tusimame twende tukamsifu Mungu. Jifunze ibada. Haleluya. Basi shika kitabu chako cha tenzi, ni saa kwenda kumsifu Mungu kupitia nyimbo za vitabuni. Haleluya. Amen. Fungua tenzi namba 157, kijito cha utakaso.
Haleluya. Haleluya, mchapie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Bado tunaendelea kumtukuza Mungu kupitia vitabuni. Haleluya.
Haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena viwango vya makofi na vigelegele kwa Yesu. Mwambie jirani, kijito cha utakaso kimenitakasa. Jina lake Yesu tamu. Nione makofi ya jina. Twende wote na vigelegele kwa Yesu. Aha. Sijasikia vigelegele. Hai. Jina la Yesu ni tamu. Jina tuki putu jina tuki putu Mikono juu namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Hai. Jina lake ni tamu. Jina lake ni tamu. Haleluya. Roho Bado chakula raha roho bado chakula cha amani raha. Yesu ni raha. Twende namna hii. Yesu ni raha. Sijasikia vigelegele. Jina Kambo kwa hili napata kweli jina Everybody say, sijasikia sauti yako. Tunasema wote huyu Yesu, tunaimba wote akiba Yesu. Twende namna hii, twende vigelegele kwa Yesu. Yesu bali.
Na utakaponiita kuja kwako Bwana,
Kuja huko kwako,
huko kwako sitaacha kukusifu sana,
kukusifu sana,
kukusifu sana,
Haleluya,
kukusifu sana,
kukusifu sana,
kukusifu sana,
Haleluya kwa Bwana.
kukusifu sana.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tunakwenda kumtukuza Bwana, tunakwenda kumtukuza Bwana. Mwamba, twende. Haleluya. Mwamba, imba tena. Mwamba, mwamba, tunaimba. Imba, imba, imba. Shangilia tena Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Hebu nione mikono yako juu namna hii kwa Yesu kama una amani. Haleluya, haleluya. Nione mikono yako juu kwa Yesu namna hii. Haleluya. Peleka kushoto, kulia. Haleluya. Kama una sababu ya kukaa unaweza kuamka. Haleluya. Naomba Bwana leo inuliwe. Naomba Bwana leo inuliwe. Naomba Bwana leo inuliwe. Naomba Bwana leo inuliwe.
Mungu wetu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua leo. Tunakuinua Yesu, tunakuinua sasa. Tunakuinua Bwana, tunakuinua leo.
Yeah. Haleluya.
Amen.
Mwongezee Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Anastahili. Unaweza ukainua mikono yako juu namna hii. Kama una sababu ya kukaa, unaweza ukakiachilia kiti chako na ukamtazama Bwana peke yake. Haleluya.
Tunakurudishia wewe. Shangwe na nderemo tunakupa wewe tu Mfalme. Unastahili Yesu. Utukufu na heshima vina wewe Bwana, na mamlaka zina wewe Mfalme. Pokea sifa na wewe wetu Bwana. Pokea utukufu Bwana Yesu. Pokea heshima Mungu. Vyote vina wewe Mfalme. Heshima ina wewe. Sifa zina wewe Bwana. Utukufu na nguvu zina wewe Mfalme. Sifa ina wewe Mungu wetu. Pokea utukufu Bwana. Pokea shangwe Bwana. Pokea na utukufu Bwana. Chapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwongezee tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sijasikia tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sijasikia shangwe na makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Praise Mungu awabariki. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mwingine mzuri tunaenda kutolea matoleo yetu. Kamata sadaka yako, wewe mwenye fungu la 10 sogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako, simama kwenye kiti chako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye kiti chako, huna sababu ya kukaa, mheshimu Mungu, simama kwenye kiti chako. Karibu mchungaji kwa ajili ya kwenda kuombea sadaka zetu.
Basi huo ni mafungu ya 10, tunaweza kusogea hapa mbele kwa ajili ya kumwazimisha Bwana. Na wewe ambaye umekamata sadaka yako hauna sababu ya kukaa, basi tunakuomba usimame, kwa kuwa anayestahili kutukuzwa ni yeye Yesu, wala sio sisi tuliokuwa mbele ya madhabahu. Funika macho yako, nitaomba utulivu kwa watoto tunapokwenda kuzipeleka sadaka hizi zikawe manukato mbele za Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu Yesu. Tazama watoto wako mikononi mwako wamekamata sadaka, wengine wanayo mafungu ya 10. Baba, ni wewe uliyewabariki, ni wewe uliyewainua. Tazama wakati huu Bwana wanapozisogeza mbele zako, Mfalme wa amani. Wewe ndio uchunguzaye mioyo yao, wewe ndio uchunguzaye sadaka zao, wala sio sisi wanadamu. Na kuachia mamlaka hiyo Roho Mtakatifu, ukaseme nao Bwana wakati huu. Walipotoa Bwana ukawaongezee, walipopunguza Mfalme wa amani ukawazidishie, katika makazi yao na biashara zao, hata katika afya zao, Mfalme wa amani. Onekana ukiachilia neema yako. Ninawabariki na kuwainua sasa, ukazipokee sadaka zao Bwana, ukayasikie na maombi yao, ukayaone machozi yao Mfalme wa amani, nawe ukawabariki na kuwafungulia madirisha yale ya baraka kutoka mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nikikomesha yule adui alaye vyanzo vya mapato yao, alaye vyanzo vya maisha yao, alaye vyanzo vya biashara yao, katika jina la Yesu. Chuma ulete anayetembea nyumba kwa nyumba, tunamkausha kuanzia sasa. Bwana Yesu, tunaomba msaada wako katika jina la Yesu, tunaomba tukiamini, amen. Mafungu kumi utaweka kikapu cha juu na sadaka yako utaweka kikapu cha chini. Karibuni kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Basi mahali ulipo bado tunaendelea kutoa sadaka yetu ya mlango wa kuhani. Basi unaweza kukamata sadaka yako ya mlango wa kuhani. Mahali ulipo kamata sadaka yako ya mlango wa kuhani, halafu simama kwa miguu yako tunapokwenda kutoa sadaka hii. Mahali ulipo simama kwa miguu yako, hata kama hauna, simama. Jifunze kusimama, jifunze kukaa, jifunze kupiga magoti, jifunze kusikiliza neno, jifunze kuomba. Yaani kila ambacho Roho wa Mungu atakuamuru jifunze. Wakati huu tunakwenda kutoa sadaka ya mlango wa kuhani. Kamata sadaka yako, funika macho yako, tukaombe kwa ajili ya sadaka hiyo. Baba yetu uliye mbinguni, wewe ni Mungu uliye mkuu sana. Jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Wakati huu Bwana tumekamata sadaka za mlango wa kuhani. Wewe ni Mungu uchunguzaye. Hatuna, lakini Roho Mtakatifu utusaidie Bwana katika kutuwezesha zaidi na zaidi, ili kuwalisha watumishi wako na kuwatunza pia. Katika jina la Yesu Kristo tunapotoa sadaka hii, Roho Mtakatifu, tunaomba na sisi maisha yetu yakapate kuinuliwa. Tunaomba na sisi Bwana tukapate baraka zako. Ni katika jina la Yesu Kristo, maana neno lako linasema abarikiwe yule atakayekubariki na alaniwe yule atakayekulaani. Naomba baraka Bwana, kwa sababu ninaitoa baraka. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka hiyo ya mlango wa kuhani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tulikuwa tumesomeana matangazo kwa habari ya ile michango kwa ajili ya kumpeleka baba kule Songea, lakini pia na kumpeleka mama kule Dodoma. Sasa nataka tuanze ile michango kwa kuwa ziko siku mbele, iko wiki mbele ambayo ndio itakuwa kipengele cha kuenda mama Dodoma. Naamini kwamba kuanzia ile Jumatatu baada ya sherehe ya watoto, yeye ndo anatakiwa kuenda kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ambaye uko tayari mpaka sasa hivi kusema ninampeleka mama kwa shilingi 10,000, nampeleka mama kwa shilingi 5,000, nampeleka mama kwa shilingi 3,000 au 4,000, nampeleka mama kwa shilingi 3,000, 2,000, 1,000, hata 500. Wangapi wako tayari kumpeleka mama kwa shilingi 10,000? Yesu awe pamoja na wewe. Kama hauna hapo, unaweza kuweka jina lako kusema mimi nitatoa baada ya kutoka ibadani ama Jumatatu. Tutakutajia namba za mawasiliano kwa ajili ya kupokea hiyo pesa ya mchango. Wale ambao wanasema nitampeleka mama kwa shilingi 10,000, basi utanyosha kidole, Shemasi atakuja hapo. Hatutaki kama ni siri yako, Shemasi atatembelea mstari hadi mstari kwa ajili ya wale wa 10,000. Wale wa 10,000 nitaomba na Shemasi uchangamfu. Ndio maana nikataka Shemasi mwingine akae mbele. Wale wa 10,000, yani utamuita mwenyewe njoo. Hiyo ni baraka yako. Wamesema nampeleka mama kwa shilingi 10,000. Wasimame tu. Amuite Shemasi. 5,000. Anasema nampeleka mama kwa 5,000. Shemasi yule pale amesimama, anasubiri. Yaani ukiruka nyuma anamkonyeza, anamwambia njoo. Mimi nampeleka kwa 5,000. Unaandika pale jina lako. Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza viwango vya makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza tena viwango vya makofi na vigelegele mahali ulipo. Wale wenye viwango vya 5,000 wanasema mimi nampeleka mama kwa 5,000. Na kule pale Shemasi ninaona mkono. Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Mungu awabariki sana nyinyi watu na kazi na nyinyi kwenye wiki la maombi. Yaani wakati mama anapanda gari na wewe maisha yako yaanze kupanda. Kama ulikuwa ni mgonjwa basi afya yako ianze kupanda.
Wale wa viwango vya 5,000, Shemasi bado anaendelea kuandika majina. Mwingine kama upo utagonga hivi. Mwingine huyu hapa, pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Hata hamtaki kupigia Yesu makofi na vigelegele, mnawasindikiza kwa kuwa ni Roho ndo amemsemesha. Na wewe kuwa mmojawapo wa kusemeshwa na Roho wa Mungu. Amen. Mwingine wa viwango vya 5,000 kwa ajili ya kumpeleka mama Dodoma. Kuna vidole kama 50 hivi. Wengine ananyosha afu anajikuna sikio. Amen. Usijifikirie sana.